Gani hiki?
Sasa hivi sikai, nilikuwa najisikia sikia vibaya, ndio maana kupita uniona.
Sasa basi poa. Mimi hapa bwana, hapa nilikuwa nina mipango ya kutoka. Tena hapa nyuma umekuwa kama Mungu tu duniani. Kama nilikuwa kupokea simu zako nilikuwa nakuhusu, utanisamehe tu, unajua. Sema mimi na yeye baadaye tutaonana, usiogopa. Sawa.
Sawa basi, kama kulikuwa kuna sehemu nimekukwaza naomba unisamehe.
Hey, kazi hiyo tena. Yaani wewe na masigara tu. Mdogo wangu nishakukataza hayo sigara hizo zinaharibu mapafu mdogo wangu. Unaharibikiwa ujue. Shauri zako.
Poa blaza bwana, kila mtu na starehe yake bwana. Wewe mbona sikuingilii kwenye starehe zako blaza?
Ah, sawa. Haina shida. Nimeongea, nimekutana na yule nani huyo ndugu yako huyo ambaye mna pishana kwa ajili ya yule mwanamke.
Oa blaza, yule kinega, si unajua?
Sasa mimi nimeamua kitu kimoja. Yule mimi nataka nimwendee kwa mganga.
Yule blaza ina data atakwenda kwa mganga. Yule kinega afu mimi namalizana naye mwenyewe, si unajua? Kesi ya kisela inaisha kisela. Yule sikalianzisha, sikaona ananiweza, ananipimia. Yule mtoto mdogo wa juzi afu nimempokea mwenyewe. Sema kama ananichukulia baridi.
Muda wote nimekaa hapa nakusubiria. Vipi kwani kuna tatizo gani?
Nilikuwa busy.
Eh?
Nilikuwa busy na kazi.
Kazi muda wote hizo kazi haziishi mama. Unaona? Sasa sikia. Unajua kuna kitu kimoja mama. Sielewi. Ngoja njoo tukae na kimoja. Sielewi. Unajua nini? Kuna issue mimi sielewi. Umeona eh? Alafu hii issue unaona katika pita pita zangu hapo kati hapo nikakutana na nani unajua? Nikakutana na kaka yake. Umeona eh? Sasa yule kaka nikampa hai tukasalimiana fresh, lakini kuna maneno akanazungumza. Bwana wewe sio mtu mzuri, sio kimepanda kimeshuka, yaani kama ananikaripia. Ah, sasa mimi nikanajiuliza. Au wewe unaona vipi yani?
Ya mwili, si unajua? Yule si analingia mwili. Wewe bro tulia afu uone kitu gani mimi nitamfanya.
Mimi yule ameniuzi sana tena sana, kwa sababu kitendo alichokufanyia wewe sio mtu mzuri, kwa sababu mimi ndio maana nimeamua ili niende kwa mganga ili nimkomeshe.
Yaani huko blaza unataka kwa tupela zako tu. Si unajua? Yaani yule haina haja kutumia gharama blaza yule. Yule mimi namkuta namalizana naye kesi ya kisela inaisha kisela, afu taona mimi namfanya nini?
Aha. Kama umeamua wewe hivyo sawa.
Sijasikia maneno yoyote yale kuhusu sisi.
Kweli?
Ndiyo kweli, mimi sijasikia maneno yoyote yale kuhusu sisi. Labda wewe uliyasikia yana ukweli.
Mimi siamini kwa sababu mpaka sasa hivi nakuwa na hofu. Umeona? Mimi nakuwa na wasiwasi ujue kwa swala hili jinsi tunavyokutana, afu mimi najua wewe kabisa mwanangu unatoka na mimi ni mtu. Yaani mimi hapa nilipo mama na wasiwasi sana kuhusu hili penzi. Sio litafikia wapi. Kikubwa wewe tu kuniaminisha kweli unanipenda. Umeona? Kama unanipenda kweli mimi lazima nitapambania, ni sitoweza kukuacha. Na nitazidi sana kukupenda. Au unaonaje mama?
Sawa.
Kweli unanipenda?
Ndiyo.
Basi na mimi nitazidi kukupenda. Vipi mama mtu? Kuna mpaka sasa hivi usiku?
Fresh.
Kulikoni mpaka sasa hivi usiku mama eh? Shida nini?
Nimeamua tu kuja, nimekumisi nikaamua nije.
Ah, basi karibu. Mimi nimekaa hapa muda wote nakaa na punga upepo hapa. Vipi karibu? Poa mama. Ah, leo sio poa.
Mimi sasa hivi kiwandani. Walema. Vipi rafiki?
Safi. Haya, niambie.
Njoo basi mbona? Njoo basi tuongee basi.
Sogea eh.
Wewe mpaka nisogee.
Sogea eh.
Basi haina shida. Sikia sasa. Sasa mbona unarudi nyuma vipi kwani?
Wewe sina kusikiliza. Unataka nikusogelee?
Sasa mbona unapiga kelele mtoto mzuri kama wewe vipi?
Eh.
Poa kabisa. Oh, vipi mwanangu? Baridi mwanangu mtaani. Mbona kwa hivyo sasa juzi kati umenichomesha vile naambia nikusubiria kile dakika za mwisho jiji gari au vipi?
Sasa wewe ulichomeshwa mara ngapi? Ulichomeshwa mara ngapi? Kila siku nakwambia mimi sikutaki usikii. Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Ah. Kwa kumbe unitaki au vipi?
Sikutaki ndio maana.
Ulivyokuwa nachukua hela zangu ile kibosi tu.
Sasa wewe mimi nilikuomba.
Ah. Basi haina shida bwana. Kama ni shobo zangu ile fresh basi haina hiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, kama hutakiwi basi kaa pembeni. Wapo wanaotakiwa huko.
Baridi basi haina shida.
Ndio hivyo, kwa ukachonja. Sasa hivi sitamani hata kukuona, ni kukutana na wewe inaona kama nimekutana kinyesi. Shoga karibu.
Asante.
Ah, karibu.
Niambie.
Safi tu za huko ulipotoka.
Safi.
Ah, karibu.
Nimeshakaribia shoga yangu kulipotoka hatari.
Niambie.
Ule ushauri wako nimeufanyia kazi.
Haya, umeonaje ushauri wangu tena? Aya, nataka ushauri wangu umefanyia kazi, nataka majibu yake ile hapo ulipo. Umeonaje?
Fresh tu.
Fresh, niambie majibu yake, yani matokeo yake uliyoyaona, nataka uniambie.
Mwenzangu simtaki hata Mpemba na hata maajabu.
Maajabu gani shoga yangu?
Kwanza hana hata hela, bora hata nibaki na Eliza ndo ana hela shoga yangu.
Kwa anakuhudumia fresh yani.
Kama kawaida.
Naona sasa hivi shoga yangu unanawiri, chezea chezea Elisa eh.
Yule kazi ya kunifubaisha tu hela losheni namshinda.
Lakini si ulikuwa naye mtu wako mwanzo lakini.
Ilikuwa mwanzo, sasa hivi too much shoga. Ilikuwa too much shoga yangu.
Ah, tumacheni.
Eti kile mtu unaenda kwake unajisumbua kote 3,000.
Ushauri wangu lakini si umefanyia kazi? Basi poa, mimi nashukuru mimi umefanyia kazi. Hapa yenyewe umenikuta mwenyewe nataka kupika. Nikuta napika hapo mwenyewe nipike chai kama vipi, kalete sufuria na bakuli uko ndani. Tuanze kupika chai.